Zaidi kuhusiana na mchezo wa Simba Sports Club wa kirafiki bwana, ambao waliucheza na imekuwa ni tetesi, lakini wanakwambia bwana, wale sisi wa Mbeya, maana kazi zetu si ni umbea, tumefukunyua we mpaka tukajua Simba bwana walikuwa wamecheza na timu gani na walitokaje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uzuri timu waliocheza nao tumeiona na imeposti. Simba wao hawajaposti, lakini wao wameposti na ubaya zaidi wameposti na picha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani sio kuposti tu kitu ambacho kimenifurahisha, wameposti na picha. Timu hiyo inaitwa NPPI Club.
Ndio.
Ni timu ambayo imecheza mechi ya kirafiki na Simba pale Cairo.
Ndio. Ndio.
Bwana, matokeo nianze kwa kutaja matokeo.
Ndio.
Matokeo ni 4-3. Huku kwa nini Simba kashinda?
Simba kashinda.
Simba ana 3 na wao wana 4, na maneno yamekuwa mengi, wengi wamekuwa wakizungumza ni under 20, ni under 20.
Ndio.
Bwana, tuanzie hapo kuzungumza namna ambavyo Kami umepokea matokeo haya, lakini pia taarifa hizi tetesi zimekufikiaje?
Ya, kwa taarifa zilizotufikia ni kwamba klabu ya Simba imeweza kucheza mchezo hapo jana usiku na klabu kutoka inayoshiriki ligi kuu ya Egypt ambayo inaitwa ENPPI. Ni klabu ambayo inashiriki katika ligi kuu ya Misri, lakini hapo jana iliweza kucheza mchezo wa kusherehekea miaka 40. Ilikuwa ni mchezo wa kusherehekea miaka 40, maana kuanzisha kwake imeanzishwa 1985.
Toka kuanzishwa kwa timu hiyo.
Kwa hiyo jana walikuwa wanafikisha miaka 40.
85.
Kwa hiyo kwenye kushangilia kwao birthday yao wakaamua kualika klabu ya Simba na kuweza kucheza nao mechi.
Birthday yao imekwenda vizuri.
Wamesherehekea vizuri na wameweza kupewa zawadi pamoja na mtu aliyowapa zawadi ni nadhani ni ambassador ambaye anatoka Tanzania ambaye ni yupo kule Cairo ambaye anaitwa Richard Masanzo kama sikosei jina lake.
Yes. Ni hii tuzo ambayo naiona hapa eh?
Ya, kwa baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 3-4 wameweza kusherehekea vizuri sherehe yao na sherehe imeenda kwenda vizuri kwa
Nakwambia kikubwa kitumbua kijaingia mchanga bwana.
ndio.
Siku imekwenda vyema.
Ya.
Bwana, tuzungumze kwamba unajua watu wengi wamekuwa na maswali mengi kuhusiana na mechi hizi. Simba hawajaposti, lakini wao wameposti bwana, na ilikuwa ni lazima waposti, wana mashabiki wao pia wanahitaji kujua taarifa za timu yao.
Ya, nadhani kwa klabu kama ENPPI ilikuwa ni lazima waposti kwa sababu moja ilikuwa ni sherehe kwao kusherehekea miaka 40.
Yes.
Ya, kwa hiyo ilikuwa ni lazima watangaze kile kinachofanyika na klabu yao kwa sababu ni siku yao special, ni siku ya kumbukumbu kwao.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wacheze. Lakini kwa klabu ya Simba naona hawajaposti bado mpaka sasa. Hatujajua kwa nini wanafanya hivyo, lakini sababu kubwa
Hivyo wangeshinda wangekuwa hawajaposti mpaka sasa hivi.
ya nadhani hata ile motivation kwamba wakishinda japo ni mechi za ni friendly match ambazo waga hazitangazwi moja kwa moja, lakini nadhani wangepata matokeo wangekuwa wameshatupa taarifa kwamba Simba amecheza jana.
Yes. Ndio.
Lakini nadhani kwa klabu ya Simba taarifa watazitoa, sema watatoa labda kwa kusuasua kama hivyo, watakuwa na posti baadhi ya picha kwa sababu najua matukio yote wanayo, ila wameamua kutulia kwa sababu wamepoteza mechi. Ya, kwa hiyo nadhani hiyo ndio sababu ya msingi na iliyosababisha washindwe hata kutoa taarifa kwamba klabu yao imecheza mechi jana na wameweza kupoteza mchezo.
Pengine tumeshuhudia mara nyingi kuona Simba Sports Club ikiwa kwenye pre-season, mara nyingi huwa inaficha sana matokeo yao ama kile ambacho wanakifanya kwenye pre-season. Labda utaona picha tu au utaona tu video kidogo akisherehekea akifanya jambo fulani, lakini sio kufanya labda mazoezi ama mechi za kirafiki kama hizi tumezoea Young Africans wazi kabisa wao wakicheza na mechi inaonyeshwa mnatazama. Pengine Simba wanalenga nini zaidi?
Ya, nadhani swala la Simba kutoonyesha michezo yao na baadhi ya matukio kutoonekana, nadhani huu ni utaratibu tu ambao umewekwa na vilabu vingi, sio Simba peke yake.
Ndio.
Na tumeona vilabu vingi vikubwa ambavyo vinakuwa vinafanya hivyo kwamba wakiwa kwenye pre-season, yani kinachofanyika zaidi kule ni kocha kuweza kuziandaa mbinu zake. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kuonyesha mchezo moja kwa moja kwa mashabiki wake.
Yes.
Hii kutokana kwamba ni timu inakuwa ina adapt kile ambacho mwalimu anakitaka. Kwa hiyo huenda wakikionyesha inakuwa ni wazi mpinzani kuweza kusoma kabla hata msimu kuanza. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kuonyesha kwa sababu ni kitu kinakuwa kinapangwa.
Ambacho Simba hawajafanikiwa hicho kitu bado kwa hii miaka 4 hivi karibuni.
Ndio.
Wamekuwa wakificha, lakini matokeo yake mpinzani nadhani ambaye wanamlenga mkubwa, tunaanza na Young Africans ambaye mtani wake ambaye ameshindwa kumfunga ndani ya miaka hiyo tunazungumza, lakini pia kombe hajabeba.
Ndio. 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 Ya, nadhani mpira ni mchezo wa wazi. Yaani hata kwamba ukificha mazoezi yako kila kitu chako kitaka ukicha kucheza mechi kitaonekana kile unachokifanya.
Kabisa.
Na ndio maana inakuwa ni rahisi hata mpinzani kuweza kusoma hata kama hujamuonyesha mazoezi yako unayofanya, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi na unachezwa uwanjani. Kwa Unaweza ukacheza hata dakika 2 tu mtu akacha kusoma na akajua wewe ulichokuwa unakifanya ni kitu gani.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kusoma.
Mm.
Kwa hiyo nadhani yani nje na kuficha mazoezi, mechi hizi kwa mashabiki zao, mechi inakuwa inacheza off camera.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nadhani kuna namna moja au nyingine zinawapa faida, lakini pia sio faida kubwa sana kwamba labda klabu inaweza kufanya vizuri kutokana na kwamba isionekane wamefanya mazoezi au pre-season.
Mm. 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 Mm.
Lakini nadhani pia hizi mechi inakuwaga sio, yani sio mechi official, na ndio maana huwa hazionyeshwi, yani media inakuwa haina ile uharaka wa kusema ionyeshe hiyo mechi kwa sababu
Mm. Hazionyeshwi. Mm. Yaani unajua hata kama haijaonyeshwa huwa mashabiki wao wanatamani waambiwe basi kesho Simba itakuwa na mchezo wa kirafiki. Umeona? Labda bwana Simba leo imecheza mechi ya kirafiki. Unajua yani manake hapa tunakuja kusikia Simba imecheza mechi ya kirafiki, tunasikia imecheza jana.
ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Hapo baada ya kuona mpinzani ameposti matokeo, lakini ye Simba kamute.
Ya, nadhani hii pia kwenye football haina afya kwamba timu inakuwa hata kama ni friend match, hata kama mechi itakuwa haionyeshwi, yani kuna umuhimu kuambia mashabiki kwamba timu yetu itacheza siku fulani, japo itacheza lakini nje ya kamera, kwamba ni timu itacheza lakini tusubirie tu kuona matokeo kwa sababu timu itacheza nje ya kamera.
Mm. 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 Of course. Mm. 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 Mm.
Lakini hata wasiposema taarifa zinafika.
Mm. Mm.
Yani hata usiposema kwa mtu, yani siri, unasema siri ikiwa ukiwa nayo wewe mwenyewe moyoni kwako, lakini mkishashirikiana na watu zaidi ya wawili hakuna siri tena.
Taarifa zinafika bwana. Mm. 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 Hiyo sio siri tena.
Lakini nadhani kuna watu walikuwa wanajua kabisa Simba jana inacheza kabla hata siku ya jana, maana juzi watu walikuwa na taarifa, lakini klabu kama klabu haikutoa official statement kwamba kesho watashiriki mechi ambao wameicheza jana.
Mm. Yes. Watakuwa na mechi. Mm.
Kwa hiyo nadhani ni utaratibu ambao Simba wamejiwekea, lakini kuna muda unaona kama hauna mantiki.
Mm. Mm.
Na tumeona kuna sasa hivi maendeleo ni makubwa, timu za wenzetu huko nje wanakuwa wanacheza friend match japo hazionyeshwi, lakini huwa wanatoa hata zile link kwamba kwenye official page ya klabu kuna kitu wanakupa access hata kupata baadhi ya matukio.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini tumeona kwa klabu ya Simba imekuwa ni ngumu kidogo yani sio msimu huu, ni misimu mingi huwa wanafanya pre-season, wanacheza mechi afu mwisho wa siku zinakuja zinatolewa tu taarifa.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini nadhani hii ni kutokana kwamba na pamoja na kuzuia wanafanya hivi ili kuweza kuzuia baadhi ya taarifa, kwa sababu taarifa huwa zinaibuka tofauti kwamba watu huwa wana publish taarifa za uongo kwamba klabu ilicheza mechi wakati huo haikucheza.
Mm. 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 Mm.
Lakini tumeona pia mwaka huu pia imetokea kwamba mwanzo hapo tunaona kama Simba alicheza mechi alifungwa 7-2 na wakaweka mpaka wafungaji pale.
Haikucheza. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani pia sababu ya msingi zaidi kuweza kuficha hizi mechi pia ni hiyo.
Mm. Mm. Lakini pia wangekuwa wanazungumza wanaweka wazi, basi hata haya ya 7-2 yasingekuwa yanakuja.
Ya,
Ni kwa sababu pia yanazalishwa kutokana na wao wanaficha. Mm.
nadhani pia hii pia ni mojawapo ya sababu kusababisha hivi vitu kwamba vinakuwa vinazuka kwamba watu hawatoi statement kwamba klabu itacheza au inashiriki mchezo fulani.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo watu wanaamua kufoji kwamba Simba jana amecheza ili Simba wao wenyewe washtuke na kuweza kukanusha.
Mm. Mm. Mm.
Unakanushaje?
Mm.
Lazima watasema kwamba Simba haijacheza mechi.
Mm.
Kwa maana hiyo lazima kutakuwa na faida kutaja mechi kwamba timu yetu itacheza mechi siku fulani, lakini itakuwa ni nje ya kamera.
Mm. Yeah. Okay. Mm. Mm.
Inakuwa tu kawaida.
Mm. Unadhani hiki kitu cha kuficha hasa mechi za kirafiki za pre-season ndio huwa kinachangia pia kwa Simba baadhi ya wachezaji watakapokuja kuanza msimu pia wanaonekana pia hawapo kwenye ubora ule?
Ndio. Ya, nadhani pia hii inawezekana pia ikawa ni sababu mojawapo, kwa sababu mchezaji anacheza bila pressure yoyote, kwamba hana sikii mshabiki au ni chochote.
Mm. Mm.
Kwa anakuwa ameshazoea, hazisikii.
Mm. Kelele za mashabiki zile, unashambuliwa bwana huyu mbona kama sio hivi.
Anakuwa hazisikii, ya.
Mm.
Kwa hiyo nadhani baada ya msimu kuanza mchezaji anakuwa na wakati mgumu, kwa anakuwa na kazi mbili za kufanya.
Mm.
Ana adapt kile kilichofundishwa na mwalimu kule pre-season, lakini pia kisha ligi ikishaanza ana kazi nyingine tena ya kwanza ku adapt ile pressure kutokana na mashabiki kwamba ulishazoea kwenye mfumo wa mwalimu wewe ulikuwa unacheza cheza tu uko vizuri, lakini ulikuwa unacheza nje ya mashabiki.
Yes. Mm. Pressure ya mashabiki, we hujui bana hamna. Ehe. Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani pia kuna umuhimu kucheza na mashabiki.
Mm.
Kwa hiyo nadhani hata wenzetu, nchi za wenzetu tunaona ni mechi ya kirafiki ambayo ni pre-season, lakini kuna baadhi ya mashabiki wanaruhusiwa kuingia kuweza kuona mchezaji.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo zile kelele tu kidogo zinaweza kumsaidia mchezaji kupunguza baadhi ya pressure.
Mm. Mchezaji kwa namna.
Kwa hiyo hii pia kucheza bila mashabiki, kwa hiyo kuna namna inakuwa inampa mchezaji mgumu pale ambapo anacheza mbele ya mashabiki wengi.
Mm. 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 Mimi naamini Young Africans unajua kwenye pre-season yao hata waendage mbali. Na ukifika kwenye mazoezi ya Young Africans sio kwamba hutokuta mle ndani, unaweza ukakuta hata mashabiki baadhi wangapi.
Ndio.
Mi naanza kuelewa kwa nini Young Africans pia wanafanya hivyo.
Ndio.
Unajua kwa sasa wamecheza mechi ya kirafiki ambayo walialikwa, ilikuwa ni Lion Sports ambayo wameshinda, lakini pia saizi tunaona inazungumzwa kwa mchezaji fulani hajaonyesha kitu, mchezaji fulani ameonyesha kitu.
Ndio.
Yule ambaye hajaonyesha kitu, mi nadhani pia inamsaidia hata mwalimu, ye mwenyewe mchezaji, Kujua sehemu gani mashabiki nini wanataka haswa kwa wachezaji, lakini mchezaji mwenyewe anapata ile pressure ya kwenda kujirekebisha, mahali gani natakiwa niende nikachange, uchezaji gani siwavutii watazamaji ama wana Young Africans.
Ndio. Yeah.
Nadhani hicho kitu pia naanza kuelewa kwa Young Africans.
Ya, nadhani kwa klabu ya Simba na mengi kujifunza kutoka kwa klabu ya Yanga, kwa sababu yani Simba wanachokifanya wao, wanachoposti wanaposti ile positive tu, kwamba wanaposti vile vitu ambavyo ni vizuri, na tumeona kwenye mechi iliyopita ya kwanza waliposti magoli tu na picha baadhi ambazo zinawapa faida wao wenyewe Simba.
Ndio. Lakini yes, of course.
Yale matukio ambayo yalikuwa yanaumiza wao hawawezi kuyaposti. Kwa nini? Kifutiboli nadhani wanashindwa kuyaposti kwa sababu labda unakuta timu waliocheza nao labda na yenyewe ilikuwa haina ridhaa ya kurusha huo mchezo. Kwa hiyo wanashindwa kuposti kwa sababu labda ile klabu haijataka kupostiwa. Ya, lakini nadhani pia ni hasara pia, yani ujue sometimes kuweza kuficha mambo ambayo mwisho wa siku unaficha ile, yani unaficha kwamba unaficha mambo ambayo yanakuumiza mbele za watu, alafu mwisho wa siku yanakuja yanakuumbua.
Yes.
Kwa nadhani pia kuna faida kuweza kutrain mbele ya mashabiki, kwa sababu tunaona wenzetu Ulaya hata mazoezi tu mashabiki wanaingia kiwanjani.
Mashabiki wanaingia.
Na tumeona klabu ya Yanga kuna muda ilikuwa inafanya mazoezi pale KMC, lakini mashabiki baadhi walikuwa wanaingia pale.
Yes.
Kwa hiyo kuna faida hata mchezaji mwenyewe akishaona shabiki ana zile kelele za mashabiki anajua hapa nimekosea, hapa ni kitu gani mashabiki wanataka. Kwa hiyo kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa klabu ya Yanga kwamba kuna muda hakuna hata umuhimu wa kwenda huko nje. Kwamba labda unaenda nje.
Mimi nadhani siku hizi ni utandawazi. Yaani tunaweza kusema labda gharama, upande wa uonyeshaji hiyo mechi. Kuna YouTube, watu wanaruka live YouTube, watu wanaangalia. Watu wanalipia, wanaingia na no MB, wanacheki, wana Simba wenyewe wana channel huku.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ni kwa mimi ya mtazamo niliona hamna haja Simba kuficha haya yote.
Ya, nadhani Simba wana app yao, YouTube pia wana channel ambayo inaweza ikaonyesha mchezo ukiwa live.
Kabisa.
Ya, kwa hakuna haja ya Simba kuweza kuficha kila tukio ambao wanalifanya. Kuna baadhi ambao ni ya kiufundi zaidi ni haki yao kuyaficha, lakini kama matukio baadhi kama hizo mechi ni ruksa tu kuyaonyesha ili kuweza kukosoa pale. Ni kweli mwalimu anakuwa anaona yale mambo ambayo yanatokea na kile kitu alicho introduce wachezaji kama wanakifuata au hawakifuata, lakini pia inakuja kuwa ngumu pale, yani pale inapokuja kutokea baadhi ya wachezaji labda wamesajiliwa, timu walizotoka zilikuwa hazina pressure mashabiki kama mashabiki wa Simba.
Yes. Kama yes.
Kwa hiyo huyu mchezaji kuja kumleta pale kwa Mkapa, ile pressure tu ya mashabiki, yani hata ile Simba Day tu kuja kumweka tu Binivu inakuwa ni ngumu, yani namuia yeye ugumu kutokana na kwamba hajazoea kucheza mazingira hayo.
Yaani binivu tu.
Kwa hiyo nadhani pia kuna umuhimu pia wa kufanya hivi vitu kuweza kuonekana ili kuweza
Kwa hiyo maandalizi, tunaungana, maandalizi ya pre-season ni pamoja na hivi vitu ambavyo unavizungumza.
ya, kwa hiyo nadhani maandalizi, yani kinachofanyika ni kwamba timu zinaandaliwa. Lazima lakini mashabiki tuone kinachoandaliwa na timu ni kipi, yani tujue mwendelezo wa timu yetu kwa mwaka unaofuata ni msimu gani. Kwa hiyo ukificha kila kitu, mwisho wa siku ukishaharibu tutajua pre-season kwa ufanye chochote.
Na ndio inachoonekanaga kwa Simba.
Ya, yani kwa miaka hivi karibu tumeona klabu ya Simba ni pre-season zake zote inafanya mara Dubai, huko Egypt, ni mbali na Tanzania.
Mara nyingi yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku afu inakuwa timu hai succeed chochote. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kusema timu tu inaingia hasara kwa sababu hamna anachokifanya.
Si bora wangekaa Bunju waendelee kufanya pre-season.
Mara mia, kwa sababu yani kuna yani Egypt Simba wanachokifuata zaidi ni kwamba hali ya hewa, lakini ukicheki Egypt hali ya hewa na Dar es Salaam yani tunapishana kidogo sana na utulivu pia.
Wanasema pia na utulivu.
Kwa hiyo tupishani, yani sio kama yani wao wametuzidi kidogo kwenye swala la joto, wao wametuzidi kidogo sana kiasi kwamba ni hakuna kinachobadilika zaidi, yani mazingira tu ambayo hata ukifanyia pre-season hapa hapa Dar es Salaam pia unaweza. Tumeona hata misimu Simba kuna baadhi ya misimu amechezea pre-season hapa hapa na ameweza kubeba ubingwa. Kwa hakuna haja ya kuweza kuficha kila kitu au kwenda mbali na nchini kwako kuweza, yani kuna umuhimu lakini sio lazima.
Of course.
Unajua kuna kitu kingine kina umuhimu lakini sio lazima ukifanye.
Sio lazima kukifanya.
Yeah.